Promover TV, a home of testimonies.
Jambo, jambo, jambo tena na wasalimu katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Ni mimi ule Mama Elizabeth, narudia tena kwa mwendelezo wa ushuhuda wangu. Niliishiaka pale pa kusema alinipigiaka telefoni nikamuunganisha mamangu wa imani, mzazi wangu wa imani, ili tusikilize gisi nivyo kuendelea. Na akakata telefoni kwa sababu nikamwambia sina ya kukupaishia kwa sababu sio mimi nilikupatia hiyo kazi. Sasa ikafika muma 0 huku kwetu sasa, hapo ilikuwa ni asubuhi, inafika muma 0 sasa, sasa muma saa 6 ya asubuhi akapiga telefoni. Nikaiangalia, sikuipokea, nikalala. Ikafika tena saa 7 sikuipokea. Ikafika tena saa 8 nikalamuka, nikaenda kucho, nikarudia, nikaomba. Nikasema mbele ya kumpokea ibidi niombe kwanza sababu anazuru sana, nimpokee tu. Nikaomba, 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 nikaomba. Nikishamaliza kuomba nikampigia telefoni. Kipindi nilimpokea telefoni akanimute mie. Seke alikuwa na benyeko naongea nabo. Wachawi walikuwa nje, sasa hawakunipata, ilibidi yeye anipigie telefoni anitishie mimi. Kwa sababu mashaka ni adui wa imani ndugu yangu. Unapokuwa katika mashaka, jua ya kusema unaleta maana ni adui na imani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anapenda aliyempokea yeye akuwe hodari, akuwe shujaa. Hapana kuwa na oga wala mashaka, hapana. Yeye ni mkubwa kuliko kila kitu kwa sababu yeye ndio alibiumba. Ndugu yangu, namshukuru Mungu sana kwa sababu akanipigia, akaanza kuleta vitu vyake pale, kipindi alinimute, mimi nakuwa alo, alo. Sasa akanirudilia tena. Akaanza kusema habari ya kule, oh makuta tuliongea aje? Nikamwambia papa, sio mimi nikupatia hiyo kazi. Hiyo kazi mtafute mahali kupatia, mimi sikujui na wewe nijui. Akaniambia hivi, nataka kufanya kazi yangu sasa. Niko kumitambo hivi nataka kufanya. Mimi nasema wewe fanya tu. Ndugu yangu bafuma anaka na tishio sana. Yeye ananiambia nakutafuta sikuoni. Alinitafuta mu mambo yake ya kichawi ya niuwe akunipata. Sasa aya nitishie, anipatie boga, anitishie maisha ya kusema hivi niko kumitambo nataka kukuua sasa. Nikamwambia hivi, mwenye atapata hasara ni wewe, mimi sitapata hasara, hapana, sitakufa. Kwa sababu najielewa na ninamuelewa niliyemwamini. Sikuamini dini, hapana, sikuamini pastere, sikuamini mchungaji, bali niliamini ni Yesu Kristo mwenye kuwa juu ya kila kitu. Unapojijua wala unapojitambua ya kusema niliingilia katika wokovu wangu kwa ajili ya maisha yangu ya kesho nitakapokufa, sikuingilia kwa ajili ya mchungaji wala nini, utakuwa na msimamo mzuri katika imani yako. Mungu atusaidie sana. Lakini kama uliingilia katika wokovu kwa sababu ya kusaidiwa, nitakapopata magumu nitasaidiwa na nani? Nitakapopata bilio, nitakapofisha, nitakapopata kama ni kitu gani, mwenye atanisaidia ni nani? Inabidi ni bale batu wenye nitaingia mkanisa ndio watanisaidia. Hapo unaingilia juu ya kitu au kuingilia kwa sababu ya wokovu au kwa sababu ya maisha yako ya kesho. Mungu atusaidie sana ndugu mpendo. Nikamwambia sitapata hasara, mwenye atapata hasara ni wewe mwenyewe ndio utapata hasara. Ndugu yangu akanitumia mapicha sasa. Eko ni vitu vyake, eko vitu vyake, eko vitu vyake, eko vitu vyake. Sasa ilibidi niombe tu, hakukuwa kingine, ilibidi niombe tu. Kwa sababu ni tishio, alipenda kunitishia. Nikasema hivi, hivi yenyewe kuna navyo hapa ni Mungu wangu aliumba, mfalme wetu ndio aliumba. Hivi yenyewe kuna navyo hapa benyewe tumikisha mamaji, mizimu, kanjiwa, kama ni kitu gani, anamumilapo madamu, ni Mungu ndio alibiumba. Kwa wewe uliyemwamini Yesu Kristo hakuna uchawi wala ulozi, hakuna, hakuna Hakuna. Ila kwa mwenye amwamini Yesu Kristo bana kufa, ndugu yangu, bako nakufa kabisa. Gisi alisema ya kusema nilikutafuta sikukupata, hauna hatia na mtu yeyote. Hauna hatia. Ungekuwa na hatia ungelikufa. Tunaua watu wenye na hatia kwa sababu unamuogopa Mungu. Kwa sababu ninamuogopa Mungu, najua hiki ni kibaya, nikifanya hivi namkosea Mungu. Hiki ni dhambi, nikifanya hivi namkosea Mungu, ndugu yangu. Kwa sababu unajitambua uliaminia juu ya nini, uliokokea juu ya nini. Sasa ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu alinipatia ujasiri. Na kama Mungu alinipatia ujasiri, ndugu yangu, ilibidi sasa yeye anipigie telefone.
Jambo mama, jambo.
Mimi naona unanipigia pigia hapa.
Hapo ananimute.
Habari ya kulamuka.
Salama, sijui kule.
Basi tunashukuru Mungu.
Mm.
Jana tukumaliza maongezi sababu watu yangu iliisha jana.
Mhm. Ndiyo.
Halo?
Halo, niko nakufuata.
Sasa ulifikiria nini?
Ndiyo, sasa mimi nilikwambia hivi, mimi sina cha kufikiria, sina cha kufikiria na sina chochote wala kidogo yenye nitakujuilia, kwa sababu sio mimi nilikupatia hiyo kazi au nijui na mimi sikujui. Na kitu kia pili, namtegemea ni Mungu peke yake. Mungu yuko juu ya kila kitu.
Ulisema nifanye kazi yangu
We fanya na
sababu wewe uko na
abe
nitimilize kazi.
we timiliza tu kenye unapenda ukifanya fanya, ila ujue utapata hasara mwenyewe, utapata hasara mwenyewe.
Ananikata telefone hapo. Ananiambia nifanye kazi yangu. Nikamwambia fanya. Mwenye atapata hasara ni wewe, kwa sababu mimi sitishiki na chochote, hapana. Hakuna tena kile kitakanitishia maisha. Nishapitia bingi, naona bingi. Ndugu yangu, Yesu ni mzuri sana. Yesu ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri sana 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 sana. Usiamini dini, ukiamini Yesu Kristo utaona uzuri wa Kristo wako, ndugu yangu. Malgre watu watasema huko, malgre watu watapanga vyao, lakini jua ya kusema wewe umekuwa ndani ya Yesu Kristo, uko na amani yako tele tu. Kisha pale sasa akaanza kunitumia sasa mapicha. Mapicha anaanza kunitumia ya kunitishia. Unaona? Mapicha kunitishia. Peko mabisu, peko madamu, masani. Mchunge mbele nitafute mbele mwangaza kama nitaupata hapa. Akanitumia mapicha yake, sasa akaanza kunitumia mapicha. Akanitumia mapicha, sijui unaiona mzuri. Peko machupa machupa, peko bibitu gani hapo, ye mwenyewe ndio Mungu kala hapo. Ndio pale alisema niko kumitambo. Humu ndani ya kile kinani mko madamu, vitu gani seke anipatishe miboga, anipatishe miboga ili mimi nitetemeke. Ako nikanjiwa, aka nikanjiwa kenye kiko madamu ndani alikachinja, sijui afanye je, sijui huko. Unasikia hapo eko vitu vyake vya mabitu gani hivyo, mairizi kumikono. Sasa anitishie maisha. Kumbe ajui ninayekuwa naye eko juu ya hivi vyote, hivi vyote eko juu, eko juu, eko juu. Angekuwa juu ya vitu vyote angeniweza. Na ningekuwa natembea kidesordre na wokovu wangu angeniweza.
Lakini naheshimu wokovu wangu ndugu yangu, namjua Yesu Kristo anapenda nini na apendi nini ndugu yangu, kwa sababu dunia tunayokuwa nayo shetani anaongeza maarifa juu ya maarifa ingine. Kipindi wewe utakuwa unatembea jinsi unavyojisikia, oh, niko Mkristo, ni kwa neema, kwenda mbinguni ni kwa neema, utakajutiaka hiyo siku ndugu yangu. Ogopa Mungu. Ogopa Mungu. Kwa mfano sasa, singekuwa na Yesu Kristo ndani yangu mimi, kisha anisukumia hivi, ningelikufa katika dhambi, ningekuwa wapi mimi? Ningekuwa wapi ndugu yangu? Munaona gisi vitu biko hivi vyake ni vitu vya nani? Hii ni madamu hii hapa chini hapa, mnaionaona hii ya maruje ruje hapa. Hii ni madamu yenye kuwa hapo, mabiungu, mavitu gani, sijui majani. Sasa akapenda anitishie. Ndugu yangu, nikasema hapana, hutanitishia. Ninamjua niliyemwamini. Sikumwamini Mungu feki, hapana. Bali nilimwamini Mungu niliyemjua kusema Yesu Kristo anaponya, ule mubiblia ule. Ndio namwamini. Ninamshukuru Mungu sana sana ndugu yangu, kwa sababu mambo nilipitia haikuwa rahisi. Mambo nilipitia katika ndoa yangu haikuwa rahisi. Katika wokovu yangu haikukuwa rahisi. Na wokovu sio teketeke ndugu yangu, sio unavyofikiria kusema unaingia mkanisa na kurudia tu. Na ukipata kajaribu kadogo jia dhambi yako unayoifanya, hii ni jaribu kweli. Kanisa watu wananisema sana kwa sababu ya dhambi yako. Kwa sababu ya dhambi yako. Inakubidi kwanza ile dhambi uifanye nini? Ile dhambi uiache. Ile dhambi ufanye nini? Uiache. Unapata jaribu kwa sababu ya busutua, unapata jaribu kwa sababu ya magomvi, unapata jaribu kwa sababu ya lusimango, kwa sababu ya dhambi unayotenda, uzinzi wa sharati, bongo, nini. Kisha ndio kusema mire hii jaribu, hata hii jaribu hapana kweli, haitoki kwangu, hapana. Yesu ajaribu na uovu. Ndugu yangu, utakapomwamini Yesu Kristo ndugu yangu, juu ya kusema hata upite katika uvuli wa mauti atakuvusha. Hata upite katika moto atakuwa pamoja nawe. Hata upite katika maji mengi atakutambusha tu ndugu yangu. Ninashukuru Mungu sana kwa sababu alikuwa pamoja nami kwa kila kitu, kila hatua. Yote ile walishindwa. Yote ile walishindwa, na aliyekuwa mume wangu na yeye alishindwa, alikafanya vyote akashindwa. Akafanya vyote akashindwa. Sasa ilibidi sasa afanye nini sasa? Ikabidi wakashindwa. Kule kote anafanya mambo mengi sana. Ananizaraulisha, anashindwa. Anafanya mambo mengi sana, nipeleka kubafumu ba kila aina, lakini alishindwa. Ampeleka watoto kila aina, anashindwa. Ilibidi sasa asimamishe mtu. Na huyo mtu wanamuita Hassan Hassan. Huyo Hassan Hassan alisimama ku YouTube yangu ili apate kunizaraulisha, watu waone ya kusema sina sahihi katika okovu wangu. Sasa akaanza kunitumia maneno ya kusema, wewe uko na ubiri vitu gani pale penye uko na ubiri? Kwa nini unamkatala bwana yako? We mzinzi mkubwa. Weye unamkatala mume wako uliokuwa naye hapa Marekani. Wewe Biblia inasema usimuache mume, usimkatae mume wako isipokuwa uzinzi. Mbo alisema maneno mingi sana, alinizaraulisha. Kwa nini utahubiri? Sisi wote Wabembe hapa Marekani tumesha kujua historia yako. Seke wanazaraulisha gisi walipenda. Na yeye akasimama kumitandao kama shujaa. Mbele ya yote naweza kusema Hassan Hassan, nyumba aulali hautajua penye kuvuya.
Ila paka mwenye kulala mwile nyumba njo atajua penye kuvuya. Neno aujui ni kama vile usiku wa manane. Ukonda unapapasa tu, unapapasa tu. Ulipangwa maneno kwa sababu ya kia kunizaraulisha, ila mjue Mungu halali. Na Mungu eko anaona kila kitu na anasikia kila kitu, kwa sababu Biblia haisemi bongo. Alikuwa anaingia mitandao ku YouTube yangu, sio mtaiona mzuri. Alikuwa anaingia ku YouTube yangu ananizaraulisha. Ana comment ya kucomment, alisema unajiona jinsi ulivyo uchi mbele ya Mungu kutokana na dhambi uliyoitenda, kwa hiyo tubu ili uokoke na Mungu wa mbinguni akusamee. Aliingia kuma comment mingi sana ya kusema kwa nini unamkataa mume wako, mume wako uliyetoka naye Afrika. Aliingia kunichafua ku YouTube sana kwa sababu alitumwa. Hassan, Hassan, sikilize, sio mimi niliyemkatala aliyekuwa mume wangu, bali yeye njo alinikataa mimi kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kanisa. Ukifuatilia mzuri Hassan Hassan, utaangalia YouTube yangu utasikia sauti aliyosema ku ushuhuda wangu, sijui kama ni wa 8 hivi kama ni wa 7 hivi, ushuhuda kule utausikiliza gisi alisema. Sio mimi nilimkatala. Mimi nilikuwa nambembeleza nikamwambia ilifale tuikale, kumbe hata imani tofauti mimi tuikale tu pamoja. Imani tofauti, lakini tuikale tu nyumba moya. Alikatala. Nikamwambia kusema hapana ndugu yangu, tuikale tu. Yeye mwenyewe akasema kama uyaacha hii imani tutakala pamoja. Na mimi sitamuacha Yesu kwa ajili ya mume. Mbinguni hakutakuwa mke wala mume. Mbinguni hakuna kuoana ndugu yangu, na kila mtu atasimama sawa sana mzigo wake. Na leo nikishamuitika yeye mume wangu, mimi namwacha Mungu, nipate bahati mbaya mimi nikufe mbele yake, yeye abaki anaokoka. Yeye aende afurahiwe ufalme wa mbingu na mimi niende jehanamu kwa ajili ya mume. Eske ataka nitoe kule? Hakuna. Ila maisha ya wokovu ni kila mtu ujikamatie decision yako. Gisi aliyenichafua kumbele huko na katafuta aba Hassan Hassan, watu wa mingi aliwapanga sana ili wanichafue wokovu wangu usionekane kuwa wasamani mbele ya watu. Lakini nilimjua aliyekuwa ndani yangu. Yeye anawaambia watu ya kusema akuoa ili alienda kutunzwa, alikuwa paralize. Alikuwa paralize, akwenda kuoa, ila mimi kwa ajili ya tamaa yangu ndio ninamkataa. Ndugu yangu, kipindi alienda kuoa, unjo mke wake wa Afrika. Alienda kuoa, hii njo turu yake ya kwanza mwezi wa 7 kipindi tulimsindikiza. Eske mtu paralize ataikala mkakinga? Na akatumaka batu kunyumba yangu akabambia kusema ule alimuona naye ni binamu yake. Eske binamu mtakamatana hivi? Akasema ule aliniona naye ni binamu yangu. Sio mimi nilimkatala, yeye ndio alinikatala Hassan Hassan. Na kama mtu anakukatala ne force pas la nature. Hapa njo mke wake anampokelea kwa airport. Mke wake hapa anampokelea kwa airport. Akuwa paralize, alikuwa mzima. Na alitoka mnyumba yangu yuko mzima. Sasa yeye anasema sikuoa. Mimi sikuoa. Nilienda kutunzwa, nilienda kufanya hivi. Ndugu yangu, sikia nikufasirie. Yeye kipindi alienda Afrika alipigia watu wa kila aina kwa sababu nizaraulishe.
Ninamkataa ule mwanamke, ninamkataa ule mwanamke kwa sababu ni mbamba mzinzi mkubwa ule, namkataa, ninamkataa. Alipigia bana, akipigia watu alikuwa anapigia ku video na anabaonesha mke wake. Sasa kenye alikuwa anakipanga kile cha kunifezesha wanifukuze ndani ya nyumba, akuacha nalipa miezi 6, akuacha analipa moto, magari, mimi nifezeke ili nitakapofezeka watu waseme aha, njoo bile benye bwana mkatalia, kwa sababu hakuwa anamtii Bwana, kwa sababu anamkamata mbuzinzi, kwa sababu Bwana alimkamata msharati, kwa sababu Bwana alimkamata hivi, njoo maana bile binamkuta. Sasa akufanyikiwa kwa sababu ni maneno mtupu alikuwa anaipanga. Akufanyikiwa mubyote alikuwa alibipanga. Ukisoma katika kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura 9 mstari wa 32 mpaka 33 inatuambia kusema, kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuitafuta kwa njia ya imani, lakini kama kwa njia ya matendo. Kwa maana walijikwaa juu ya lile jiwe la kukwaza. 33 anatuambia kusema, kama ilivyoandikwa, tazama nimeweka katika Sayuni jiwe la kukwaza na mwamba wa kuangusha, na kila mtu ambaye anamwamini hatapata haya. Na kila mtu ambaye anamwamini hawezi pata haya. Wewe ukijitambua kusema unamwamini Yesu Kristo, ndugu yangu, watakree kila mbinu yote ili wakufezeshe, lakini hautafezeka. Kila watakachokipanga ndugu yangu juu ya kukumiza, hautaumizika. Walinipangilia mimi nifukuzwe munyumba, nifezeke, niumie mimi na watoto yangu, kipindi cha baridi nifukuzwe, nikuwe nje. Lakini sikufezeka na sikufukuzwa. Ndugu yangu, mnajua Marekani mtu asipolipa mwezi wa pili anafukuzwa au mwezi wa tatu. Nilikala miezi 6 bila kulipa, miezi 6 ndugu yangu, kuanzia Septemba, kuanzia mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza mpaka wa pili. Ndugu yangu, ni furaha gani kuwa na Yesu Kristo? Sikulipa nyumba, sikulipa maji, sikulipa lolote, bali nilikuwa tunalipa ni kitu gani? Telefone yangu na gari niliuzaka. Ila nilikuwa nalipiwa Mungu. Ile inatuambia kusema, Biblia inasema nitaminulia watu kutoka kaskazini na kusini. Aliacha ananipangia uongo kwa sababu watu wanichukie, wasifike wananisaidia. Sikieni kufasiria ndugu mpendwa, sio mtu anasaidia mtu mwenzake, bali ni Mungu anapitia mtu na mtu anasaidia. Ukiona mtu anamsaidia mtu mwingine, jua ni Mungu alipitia kwake, anasema wewe ndio msaidie ule mtu. Aliwapanga maneno ya uongo, kila mtu alijikokota. Kila mtu alijikokota. Kipindi cha matatizo yangu, kipindi cha magumu, kila mtu alisema hakuna, kwa sababu ni maneno alipandikiza ya uongo ili watu wanichukie. Nakumbuka kuna mama mmoja alinifuataka akaniambia hivi, na siku yangu ipo tulikuwa fasi ya kuangalia mtoto mzazi alizalaka, akaniambia hivi ya kusema, unajua ya kusema batayo ya bwana yako balinifuata, watu walinifuata kunyumba, wakaniambia kusema tunasikia wewe ndio ulimsaidia yeye kupita apate gari. Nikamwambia hivi ya kusema kupata gari je? Na nikamuuliza ni banani walikufuata? Akasema sema hivi, wakasema hivi kipindi wewe ulipata gari ile ulinunua ile gari yako. Sasa ile gari yangu nilinunua mie, maana balizanesa ni mtu alinisaidia mimi nipate ile gari. Ila haikukuwa watu, Mungu mwenyewe, na njo gari yenyewe ilifiaka paka kumulango. Ndugu yangu, kuwa mtoto wa Yesu ni kujivunia sana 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 sana. Nikamwambia nashukuru sana, ila mjue hivi sio mtu anasaidiaka mtu.
Yeye alikatanisha mahusiano ya watu kwa sababu watu wasinisaidie, ila haina mtu ataweza kunisaidia mimi, ni Mungu. Bale walinisaidia mimi kunilipia nyumba, Mungu ndio alipitia kwabo. Ndugu yangu, kuna watu wako na maisha mazuri sana mafamilia, ila unaona mtu mwingine ndugu yangu pale anateswa. Sasa ni Mungu ayaruhusu asaidiwe. Kipindi Mungu ataruhusu atasaidiwa kwa bila tatizo. Kwa sababu Mungu ndio anaingiliaka mtu ili mtu asaidie mtu mwingine. Bale walisaidia, wazungu walisimama. Nyumba yangu haikuwa nakata wazungu. Busubuhi, midi, mjua, jioni, usiku, wazungu walikuwa wanaingia mnyumba kila siku, na kila anayekuya anakuya na magifti, anakuya na mabitu, anakuya na makuta. Ndugu yangu, nilimuona Mungu. Nilimuona Mungu na nikajivunia kuwa na Yesu Kristo kabisa. Nikajivunia kuwa na Yesu na nikasimama nikasema, Mungu nisaidie Baba, nisisaulike hii miujiza yote umenitendea ni makubwa sana sana. Ndugu yangu, nikasimama na akafuata mtu mwingine bali nisaidia mimi kipindi cha mataksi, watu walinisaidia saidia kipindi cha mataksi, alibafuata akabambia kusema, ule mwanamke mumuache, mulimjua ule mwanamke kupitia mimi. Mimi singemuoa, amngemsaidia ule mwanamke, amngemjua, mumuache. Sake yeye alifanya kile kitendo kwa kunyumiza mimi, akuangalia hata utu wa watoto wake. Ndugu yangu, mtu alikuwa mchawi ni mtu mbaya sana. Angalia yake mtoto, angalia yake mzazi, angalia yake bibi, angalia yake nani, yeye ni kenye atatenda njo paka kile. Akuangalia hata watoto sasa ni wadogo, watatupwa nje mu mabaridi. Akuangalia sasa watoto weko hivi, lakini alifanya kwa sababu anyumize. Aliambia watu mumuache. Mumuache kwanza. Sasa aliona kipindi nitateseka nimshujudie yeye, alikuwa wa maana sana kwa sababu alikuwa analipa nyumba, alikuwa anafanya hivi. Sisemi alikuwa na maana, kila mtu ana maana kupande wake. Mungu ana maana kuona yeye kupande wake mkubwa sana sana. Na yeye alikuwa na maana yake kububwana. Na mwanamke naye ana maana yake kububibi. Kila mtu ana papati yake. Ila siwezi muacha Mungu wangu kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya bukwele, hapana. Yeye ndio alinikatala, alioa na akasema ule mtoto wenu, na alifanya talaka mara tatu. Divorce alilomba mara tatu. Ya kwanza alilomba kwa dada yangu eko hapa yaenda bado. Mwezi wa 8 le 18 na saa ya 15h ndio alilomba divorce kwa dada yangu. Divorce ya pili alisema kwa mama yangu walionilea mimi. Aliwaambia wapi? Kufirlande. Akabambia kusema hapana, mtoto wenu mimi namwacha napata wangu. Ya tatu alimupikia kaka yangu mimi wa kwanza mtumbo yetu mimi. Alimupigia na saa ya 14h kule kwabo. Kwetu ilikuwa muma 10h, sijui ilikuwa 10h kama ni 9h hivi ya kwetu asubuhi. Kwabo ilikuwa 14h. Maneno kakaangu alikuwa anamupoze, akakata telefone. Akishakata telefone akamtumia maandishi, akaandika maandishi. Ile maandishi yenyewe alimwandikia kakaangu akanisukumia hayo mimi. Na mimi niliprint, niko nayo pale jinsi kutarisha. Iko ni kukaratasi. Na mimi nikaiprint ile maandishi aliandika. Sasa divorce aliomba mara tatu. Na Biblia inasema mara tatu inatimilika nini? Divorce. Ndugu yangu, muandikie mwanamke kwa barua. Sikumkataa. Sasa mtu akikukataa wewe usiforce, utakufa bure. Usiku ni burefu ndugu yangu. Kusudi ya Mungu aliatimia kenye alinitia kunitosha katika dhambi. Kusudi yake aliatimia bado. Ila afike hapa kwa rais tu asema sawa mume wangu. Sawa, jua sema oh Bukristo gani bule ndugu yangu. Wewe utabucheka lakini mimi ninajijua gisi nilivyo. Wewe utanizarau lakini mimi namtegemea Mungu na Mungu ananiona kabisa ya kusema hapana pale peko mwanangu, najivunia kabisa. Kwa sababu siku ni burefu.
Anza kukunyonga usiku, anakutupa, kwa sababu mambo yote haya aliyenitendea ni mengi sana, ni makubwa sana. Kisha huyo umrudishe mkue live hivi, mkue live kabisa, utapona. Utapona au utapona ndugu yangu, au utapona hata kidogo. Sikumkatala, yeye ndio alinikatala. Hasani, Hasani, kenye nitakuomba, kama na wewe uko mwiyo chama inabidi uondoke ndugu yangu. Kama na wewe kama nikupanga tu, ila ujue ya kusema malipo ni chini ya jua. Kile mulitafuta kunifezesha mimi, ndugu yangu, itanirudilia. Kwa sababu sikuwa na ubaya na mtu, na yeye mwenyewe sina naye ubaya. Hata ule mfumo alinipeleka kwa alisema sina ubaya na yeye. Sikumfanyia kibaya. Kwa sababu ya kuokoka njoo ubaya, sio ubaya ndugu yangu. Mnanifezesha gisi mnapenda, ila aliyekuwa ndani yangu ananipashia heshima sana kubwa kubwa kubwa. Na ninajitegemea, ninajiamini na nina furaha kuwa pamoja na Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana. Ndugu yangu, ushuhuda wangu ni mrefu na tutaendelea tena. Mungu atusaidie sana. Na nyinyi wachawi, wa kumtegemea ni Mungu tu. Nyinyi walozi, wafumu, waganga, Mungu tu ndio anaweza. Bila Mungu hautaweza. Bila Mungu ndugu yangu hautaweza, ila Mungu tu peke yake ndio anaweza. Mumwamini Yesu Kristo. Alikuja kwa ajili ya watenda dhambi. Hiyo unachokifanya leo ndugu yangu utajutia kesho. Hicho unachokifanya leo, unaua watu, unafanya hiki, unazaraulisha watu, jua ya kusema ndugu yangu utajutia kesho. Kesho utajutia. Mupe Yesu Kristo maisha. Ayaondoa kwenye kiti cha rehema. Kipindi ataondoa kwenye kiti cha rehema utajutia. Kipindi ataondoa kwenye kiti cha rehema utajutia. Sio uzuri wako utaondosha hukumu. Sio maneno yako matamu itaondosha hukumu, bali kitakachokuondoshea wewe hukumu ndugu yangu ni jinsi utakavyotembea wewe na Mungu wako. Ndio itakuondoshea wewe hukumu wako wewe na Mungu. Ila ndugu yangu, hukumu wako wewe na jehanamu hautakuondoshea kwa sababu una maumbile mazuri, kwa sababu wewe ni kiana, mimi ni mzuri, mimi ni mrembo, mimi ni handsome boy, mimi ni wa hivi, haitakuondoshea hukumu wako. Hukumu wako itakuwa pale pale jinsi utakavyotembea na Mungu wako ndugu yangu. Lakini jinsi utakavyotembea unampendezesha Mungu, jua ya kusema na njoo hukumu wako utaondoka. Mungu akusaidie sana. Geuka toka kwenye ulipo. Sio njia yako hiyo. Mungu akukusudia ukue kule, bali ni dunia tu ilikusababisha wewe uingie kule. Yesu anakuhitaji, anahitaji maisha yako, kwa sababu utakapompatia Yesu Kristo maisha ni garanti kwako.
Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Promover TV, a home of testimonies.